Nichukue nafasi hii kusema machache tu kwa niaba ya serikali kuu na kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Haya hayatakuwa tofauti sana, labda itakuwa ni lugha tu itakayotumika tofauti na ya jana, lakini kwa manufaa ya wananchi ambao hawakuwepo kwenye baraza la kazi la jana. Moja ambalo serikali inapaswa kusisitiza kwa kutumia baraza hili pamoja na wataalamu waliopo hapa ndani na viongozi wote, moja la muhimu ni kuhusu taaluma kwenye wilaya yetu. Sisi sote tungependa taaluma katika shule zetu za msingi na sekondari iendelee kupaa juu, na itakuwa hivyo kama sisi wote tutashikamana kwa pamoja kwa kutimiza baadhi ya vigezo. Moja, lazima sisi sote tushirikiane kama viongozi kwenye ngazi ya wilaya, lakini ngazi ya kata, wajumbe hawa wa baraza hili, lakini na wataalamu pia, kwamba tusisitize na tutoe ushawishi kwa wazazi wa wanafunzi kwenye shule za msingi na sekondari waweze kutoa chakula shuleni. Hilo likifanikiwa itakuwa ni moja ya kuunga mkono jitihada ya kupanda taaluma ufundishaji kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Hilo moja. Lakini la pili, tushirikiane kutoa ushawishi na uelewa kwa wananchi wetu waweze kuwasukuma watoto wao kwenda shule. Yaani hapa tupige vita utoro shuleni na kutokuwepo shuleni kwa wanafunzi. Wote wahudhurie masomo ilivyo kawaida, na kwa kufanya hivyo taaluma shuleni itapanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nikiwa bado katika eneo la elimu, sasa hivi tunaendelea kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Sasa sisi kama viongozi kwenye ngazi mbalimbali ya wilaya, lakini kata na wataalamu kwenye ngazi mbalimbali na wakuu wa idara pia, kwa sababu tumekuwa tukitembea huku na huku ndani ya wilaya, tujitahidi kuwasaka watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwenye shule zao, wao wameripoti shule wote, na wale ambao hawajaripoti shule kwa sababu labda ya kuhama tuwatambue. Wale ambao bado wanaweza wanakwepa kwepa, tuwasake, tuwapeleke shule bila kujali ana uniform, ana kiatu, mambo yataeleweka huko shule. Swala waripoti wote shuleni kadri walivyochaguliwa kujiunga na shule hizo za sekondari kwa mwaka huu 2023. Nikija sehemu ya pili inahusiana na uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni ajenda ya kudumu ndani ya nchi yetu na viongozi mbalimbali ngazi ya taifa, mkoa, wilaya na ngazi mbalimbali kusisitiza swala la hifadhi ya mazingira. Hifadhi ya mazingira ni mtambuka. Lazima hapa tutekeleze mambo mengi tu yanayohusiana na uhifadhi wa mazingira. Moja, tuwashirikishe wananchi na tuwasihi waweze kupanda miti kwenye maeneo yao. Sisi kama viongozi tutoe elimu ya kutosha, wananchi waelewe umuhimu wa kupanda miti kwenye mazingira yao. Kwa mijini akipanda angalau miti 5 inafaa. Kwa vijijini angalau miti 10 kwa kila kaya. Hiyo ni moja, upandaji wa miti. Lakini la pili, katika swala zima la uhifadhi wa mazingira kuna vyanzo vya maji. Tuna vyanzo vya maji. Maji ni rasilimali muhimu. Sasa kuna baadhi ya watu kwenye maeneo yetu wanaharibu aidha kwa makusudi au kwa kutojua vyanzo vya maji. Kwa hivyo tujitahidi kutoa elimu kwa wananchi wetu waweze kuhifadhi vyanzo vya maji kwa kuepuka kulima karibu na chanzo au kingo ya mto. Angalau mita 60 kutoka kwenye chanzo au kutoka kwenye kingo ya mto. Hapo ndipo tutasema kwamba tunahifadhi vyanzo hivyo vya maji. Lakini tujitahidi pia kuwaelimisha wananchi wetu waepuke kuchoma moto ovyo, kulima karibu na mito. Mambo haya yanaharibu, au kukata miti ovyo. Kwa hivyo tukitoa elimu hiyo, tutakuwa sisi wote tunashiriki kwenye swala zima la uhifadhi wa mazingira.